Hii maisha landlord amenifungia mlango. Pia maisha hii imekuwa ngumu.
Shida ni nini?
Hmm?
Shida ni nini?
Naona tu we mwenyewe shida, angalia tu, wacha kuuliza maswali, we mwenyewe ona tu.
Umepoteza kifunguo ama?
Ah, wacha maswali mengi. Mi landlord amenifungia mlango.
Oh,
Mm.
Madha kuna doa, acha niende nione kama naweza nipea. Alafu narudi.
Ni sauti iko mbali.
Nitarudia.
Hii maisha ya town bwana, nilikuja kuishi town lakini maisha ya town hii itabidi nirudi reserve. Sioni kama nitaweza. Landlord amenifungia mlango, ona kifuli. Sasa landlord amenifungia. Nyumbani nao akiwa nyumbani wanadhani tu ati niko town, ati town ndio kuna pesa, ati nilienda town kutafuta pesa. Hakuna, tunaishi tu kwa mashida. Nyumba 350 nikifungiwa. Hii maisha. Eh.
Shida ni nini babe?
Hmm?
Shida ni nini?
Si unaona tu wewe mwenyewe angalia.
Ni nini umepoteza kifunguo?
Yeah?
Umepoteza kifunguo?
Ah, sijapoteza kifunguo.
Ni nini mbaya?
Landlord amenifungia mlango. Niko na mawazo. Sasa hii ni wiki 2 nalala tu kwa beshta yangu hiyo hiyo. Nalala tu kwa hiyo. Sasa nimekuja leo nimefanya huruma hapa, landlord akoti kufanya shughuli zake, ananiona kama anioni. Ananiona kama anioni. Na miezi 3 ananidai. Sasa je, nitafanyaje?
Aki babe, pole. Acha nione kama mama ako na pesa. Nakuja.
Jaribu jaribu huko leo nisilale nje. Jaribu jaribu hata at least leo tulale kwa hii nyumba. Juu sasa kama mimi mwenyewe hii nyumba imekuwa baridi hata silali, nalala tu kuoyo kuoyo. Ah,
Aki babe, pole. Acha niende nione.
haya poa.
Aya.
Kweli huyu atanisaidia.
Hello babe. Niko hapo hivi kwa geti yenyu. Unaweza tokea, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Aya, sawa. Aya.
Lakini hiyo sio kesi.
Oh, babe.
Ai, my sweet angel. Mambo.
Poa sana babe.
Hey, nimekumiss.
Hata mimi nimekumiss.
Hey, ya masiku.
Uko poa? Poa sana babe.
Hey, mimi niko.
Hata mimi niko.
Lakini usinifichange white hivi.
Pole babe.
Eh.
Babe, nyanyangu ni mgonjwa na sijui kama utanisaidia.
Hey, alianza kugonjeka siku gani?
Ilikuwa Sunday.
Sunday. Na leo ni on Tuesday. Mbona hukuniambia mapema? Unataka shosho yako akufe?
Babe, niliogopa kukuambia.
Kwa nini? Mi niko kwa hii dunia sababu yako wewe na shosho yako. Mbona hutaki kuniambia ka shosho yako ni mgonjwa?
Babe, pole.
Eh?
Nilisahau kukuambia.
Saa ushampeleka hosi ama ako tu home?
Ndo tumempeleka leo but madaktari wamesema do.
Do.
Yeah.
Kaa ngapi hivi? Unajua tu mimi tu oyo, oyo pesa, oyo pesa. Eh? Mi nikikuona tu hivi pesa inamwagika tu hivi.
Okay.
Eh? Eh?
Okay, daktari alisema anataka tu 1000.
1000.
Yes, baby.
Hey, niwahakikishe shosho amepona. Akipona uniambie.
Aki babe, asante.
Mm.
Nakupenda.
Hey, nakupenda pia.
Oh, asante.
Mm. Haya.
Haya.
Alafu sasa unaendaje?
Naenda hivyo hospitali alafu nitarudi.
Hospitali. Ukifika usi unipigie.
Sawa babe, nitakupigia.
Sawa. Haya.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Hii mawazi itaniua. Hii Busia nilikuja hii Busia lakini nilitoka Ujaluoni kuja hii Busia lakini mawazi itaniua. Kama kademu kamefaulu.
Sasa babe, Mungu ni mzuri, nimefaulu.
Poa poa. Mm. Umefaulu.
Nimepata mama nikamwambia, akanipatia.
Mm. Amekupea ngapi? Unajua rent sasa hivi anadai 1,000 hivi.
Babe, wewe pia amenipatia tu hii.
Mm? 1000.
Yeah.
Sasa hivi ile pesa ni ngumu hivi.
Mm.
Wewe sasa kitu unafanya, wenda nitakupigia simu.
Mm. Ni sawa babe.
E, nitakupigia simu nikishaonana tu na landlord.
Mm.
Hii nyumba ni baridi, imekaa wiki moja bila mtu, inafaa leo ichemuke.
Sasa nitakupigia.
But babe, make sure unipigie. Sawa.
Sasa uniletee pesa nilipe nyumba tena leo nani? Enda nitakupigia tuache mengi.
Sawa babe.
Nilikuwa na stress bwana.
Bye.
Pata 1,000 saa hii. Ah, mpaka nione landlord. Aha. Landlord acha niende nimuone. Leo sasa landlord atajua. Atafungua. Sasa hivi niko na pesa. Landlord. Landlord.
Wewe shida yako ni uko na pesa ama unanisumbua tu?
Kuja kwanza tuongee. Mlango hiyo utafungua.
Wewe nitie pesa, usijaribu mnaharibu kuja bwana.
Wewe unanifungia mlango kuja.
Uko na pesa?
Ulikuwa unadai pesa ngapi?
Na kudai 1,000.
1,000.
Eh, miezi 3.
Miezi 3 aje na nyumba si 350. Shike 1,000 unirudishie shilingi 50.
Sasa fanya hivi, mimi sitaki hii pesa yako. Hii nyumba kuna mtu anataka kuingiza saa hii, anataka kulipa 500 500.
Landlord sasa unanifanya aje?
Wewe chukua vitu, fanya hivi, wacha nifungulie, chukua vitu yako uende. Mimi nataka kuingiza mtu kwa hata nilikuwa nasikia tena fanya vizuri kukuja hapa.
Sasa landlord kitu unafanya tafadhali. Wacha basi niende nitafute mtu wa tukutuku ndiye atabeba vitu. Hii nyumba imebeba vitu za maana mingi.
Wewe tu saa hii weka hapa saa hii atakuja mwenyewe. Mtu anataka kuingia hata amenipigia simu saa hii. Ameshalipa tena.
Landlord sasa kwanza pesa shikaanga hivi.
Mimi sitaki pesa yako saa hizi. Ah,
Sasa nihame na hizo miezi zako 3.
leta hiyo pesa utoe vitu yako.
Tena unachukua pesa unataka nitoe vitu.
Toa vitu, si ni miezi umeishi ndani, kwani ulikuwa unaishi bure?
Sasa nitapata wapi deposit ya kuenda kulipa kwingine?
Wewe uende tu utatafuta ukienda, wewe chukua vitu yako uende, umeshanipa miezi yangu 3.
Nipe kifunguo basi nifungulie.
Wewe nakufungulia nyumba, toa vitu yako, vitu mimi sitaki vitu kuja kuleta vitu kwa nyumba zangu na nataka kulipa na vitu zako bana.
Nyumba zenye umeuza tu shamba hizi pia ukajenga pia unaniringia, nitaenda kwa self bwana.
Wewe pia uzako, wewe pia uza shamba ujenge kwenu. Wewe pia toa vitu yako bana, tuingie, toa vitu yako.
Nitaenda kwa ya self bwana.
Ama shika bana, toa vitu yako.
Ngoja kwanza tuongee. Ngoja kwanza. Sasa landlord, yeah? Nataka tuelewane hivi. Kuja kwanza. Si umefungua nyumba? Yeah? Kuja kwanza kwambie. Sasa unaona kifuli kwa leta kwanza.
Kifuli ndio hii. Kifuli sio yako, kifuli ni yangu.
Hmm? Leta kwanza. Kifuli ni yako, nyumba ni yako.
Eh. Wewe kijana, kwa na sheria.
Unajua sheria za nyumba? Unajua sheria za nyumba?
Toa vitu yako uende.
Wewe, unajua sheria za nyumba? Ngoja kwanza.
Huyu kijana ndashika hii saa ama nipigie maskari sasa kuja kuchukua hii.
Endo wapigie, wewe hujui sheria za nyumba.
Yaani juu umelipa 1,000 unataka kusumbua mimi kwa nyumba yangu.
Sasa ukitaka hiyo yako imeisha hivi.
Sasa mimi nitavunja hii kifuli.
Vunja nikustaki niliacha hapo pesa.
Nitavunja hii kifuli. Wacha nilete huko hivyo nini nyundo nivunje hii.